Mimi nataka nikuambie Martha, mimi niko hapo. Enda tu ambie ule ndugu yako ule WAMUNYORO awache fujo na awache lugha mbaya. Sisikii kenye mnasema, mnasema nini? Tutam. Tutam. Mko hapo kwa tutam? Ya ule jamaa? Ya ule Kasongo? Mko hapo kwa tutam? Hawa kina Judy wamesikia? Ambia kina Judy wasikie vizuri, mko wapi? Tutam. Ya Kasongo. Ah, chonjo. Kama Oscar Sudi. Nataka ni takupatia pesa yangu kidogo ya watoto warudi shule ikifika siku ya hawa kurudi shule. Na nimeona kwaya. Kwaya ni aje? Mko chonjo? Kuna wimbo mlikuwa mnaimba alafu mkakatishwa, ilikuwa mzuri sana. Si mtaimba baadaye? Lakini mimi ndawapatia 200,000 ya kwaya. Ya mununue uniform. Ndio? Mununue uniform ndio mung'are. Ama namna gani? Unajua tofauti eh? Eh? Eh, mrelax, najua nyinyi mko tutam. Najua mko tutam, relax. Unajua mimi siasa yangu ni tofauti kidogo. Siasa yangu ni ya kusema na kutenda. Unajua kuna watu ya siasa mingi wanakujanga tu kwa funeral wapate watu wamekaa hapo, waanze kuongea, unajua mimi, unajua, na hata hawajui hao watoto wataenda shule vipi, hawajui watakula nini, hawajui hata hii sanduku ilifika aje hapa. Unajua hiyo siasa ya zamani tuache. Tukiwa na nafasi tusaidiane na tujadiliane na tu make sure watoto wameenda mbele, si ndio? Ama ni aje watu wa Nyakach? Si ni kweli? Wewe wachana na huyo mtu, wachana na yeye akae hapo. Haya, wachana na yeye. Please kaa chini hapo. Nitakuona nikitoka, kaa chini kwa hiyo kiti hapo. Haya. Kwa niaba yangu na familia yangu, mimi natoa shilingi milioni 1 ya watoto hawa waende shule. Kwaya. Nani ndio mdosi wa kwaya? Alafu muimbe vizuri. Ndio? Eh. Eh? Sisikii kenye mnasema, mnasema nini? Tutam. Tutam. Mko hapo kwa tutam? Ya ule jamaa? Ya ule Kasongo? Mko hapo kwa tutam? Hawa kina Judy wamesikia? Ambia kina Judy wasikie vizuri, mko wapi? Tutam. Ya Kasongo. Ah, chonjo. Ndio nimalizie. Ndio nimalizie. Tafadhali, tafadhali wachana na yeye. Mnaleta distraction, wacha tu akae hapo. Wachana, mkae chini nyinyi askari, tafadhali. Wachana na yeye, huyo ni mtu, wachana, kaa chini. Wachana na huyo mtu. Wewe nitakuona, kaa chini pale, sawa? Eh. Relax. Huyu jamaa amekwama, amesema hao jamaa wanamuonea. Lakini nitamuona kama sijatoka. Ya mwisho. Ya mwisho nataka niseme na niongezee. Vile mama wetu Karua amesema. Amesema tufanye siasa ya maendeleo na siasa ya amani. Mimi nataka nikuambie Martha, mimi niko hapo. Enda tu ambie ule ndugu yako ule WAMUNYORO awache fujo na awache lugha mbaya. Lakini sisi wote tuko hapo kwa siasa ya amani na siasa mzuri. Nyinyi vijana, mkipewa kitu mupige tu makofi, msipige mtu na msifanye siasa mbaya. Si tunaungana hapo sisi wote ama namna gani? Na kwa sababu tulisema leo tumekuja hapa kusindikisha Were, sio maneno na siasa, tutarudi tena tuje tuongee maneno ya siasa wakati mwingine. Namna hiyo. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.